Habari za saizi mabibi na mabwana, hii ni episodi ya 10 ya Tutete Kidogo Profesa, na katika episodi ya 10 ningependa kuwaambia maprofesa wasomi wetu kwamba kutengeneza machapisho katika majarida ya kimataifa ya kisayansi sio mwisho bali ni mwanzo. Yaani sio ni mwisho. Kupata PhD sio ni mwisho bali ni mwanzo. Kupandishwa kuwa profesa sio ni mwisho bali ni mwanzo. Ni mwanzo wa kufanya nini? Kwa sababu ulipochapisha na machapisho ni kwamba ulikuwa na wazo fulani ukalifanyia utafiti, ulipolifanyia utafiti ukaweza kuchapisha yale majarida. Lakini sasa ule utafiti unaweza kaa ni mwanzo wa kutengeneza biashara. Inaweza kaa ni wazo wa kibiashara, sio kwamba pengine kutokana na utafiti wako au tafiti zako, sasa yale mawazo unaweza kayaleta katika kutatua matatizo halisi huko mitaani, na utakapoyaleta kwenye kutatua matatizo halisi huko mitaani, yanaweza kasa ni mawazo ya biashara zaidi. Kwa hiyo unatakiwa sasa uanze kuangalia tafiti za vitu mbalimbali ulizofanyia utafiti, matatizo ambayo umeyaona na ni fursa gani ambazo umeziona. Pengine tafuta siku hata moja au mbili kwa mwezi za kukaa na kuangalia vile vitu ulivyofanyia utafiti na kwamba zinaweza kutumika kutatua matatizo gani katika jamii na ni utafanyaje hizo tafiti ziweze kugeuka kuwa biashara. Ningependa kuwashauri maprofesa kwamba msijifungie sana sana katika vyuo vikuu na nini, lakini utakapokuja na yale mawazo sasa ya uliofanyia utafiti ukaja nayo na kuchanganyika na watu wa kawaida, labda kwenye biashara, kwenye viwanda, kwenye industry, kwenye sekta mbalimbali, kufuatana na utafiti uliofanya, hizo tafiti zinaweza kuwa ni wazo la kibiashara na inaweza kaigeuzwa kuwa biashara, na unaweza kukaangalia sasa jinsi ya kutafuta pesa, na hizo pesa sasa zinaweza zikatumika vipi sasa kufanya hilo wazo liingie katika biashara, na hiyo biashara iweze kuwa na faida, na utajulikana zaidi nje ya maeneo ya vyuo vikuu, kwa sababu wengi mtajigundua, mtakapofanya hivyo mtajigundua kumbe mna kitu cha kuuza katika jamii na jamii itawafahamu. Ninaona kama maprofesa wetu wa Afrika nasi kwenye nchi kama Tanzania wanafikia kustaafu au mawazo yao yanakuwa ni kuja kuingia tu katika siasa, kuwa wabunge na kuwa nini, lakini sijaona maprofesa ambao wanakuja na haya mawazo yanayotokana na tafiti walizozifanya, yale mawazo wakayageuza yakawa biashara, wakachanganyika na watu wa kawaida na wakawa na wameongeza thamani kubwa katika jamii inayowahusu. Haya yanawezekana, Profesa, why not? Yanawezekana kabisa, na inawezekana wewe kwa ufahamu wako wa kisayansi au kielimu huna uwezo wa kuyafanya yale mawazo yageuke kwa biashara, lakini kuna watu wengine ambao wanatakiwa ushirikiane nao kama matechnician au mafundi, mafundi sanifu, mafundi wa kawaida, uchanganyike na wafanyabiashara, uchanganyike na wanasiasa, na hayo mawazo yanaweza kageuka yakawa ni biashara, yakawa ni ufumbuzi kwa jamii inayokuzunguka. Asante sana kwa kunisikiliza, na kama una hoja yoyote, una maswali au labda pengine unapinga au unataka kuongezea, tafadhali usiache kuweka mawazo yako katika comment section yetu. Asante sana kwa kunisikiliza.